Government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa, huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina, ningekuwa hapa napiga kelele.
Delivery note ndio iko hapa. Ih. Wololololololololo. Bro, you guys deliver mpaka
Iko online, wacha wakasome huko.
Hi.
That's the LPO. Hiyo hizo hazinanga mambo because iko in the public domain. Hiyo ni kitu ya kila mtu. That's the LPO.
Wow.
Just the contract, everything wachatu now.
The bid. Yeah. 15th April. This is 2024. So it's been that long. Even the contract form from the county government. Oh, okay. So the contract is signed and rubber stamped by the county government, Inspectorate Services, firefighting, da, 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 da. Okay. Yep. The documents are here, ladies and gentlemen.
Bro, that is not even the whole point at kukuja hapa kuprove ama kusema nini, because it's so good. Sababu unajua wakikimbia online kusema story mingi za anga wote, hata story hata wajui. Hii yote inaletwa na sababu ya kutaka tu kuona governor. Hizi story mingi za kupigwa vita, I am being sponsored, national government, whatever. Bro, mi ni fundi tu bro. Mi ni mkulima tu mdogo tu manze. Tunaokota, tunachukua hapa shilingi, tunachukua hapa, tunafanya kazi kama vijana, tunasukuma shughuli, tunapiga tu job, pesa itoke, tulishe wasee. O msanii, watu wengine nikisikia wanasema huyu kijana anatumia jina yake sababu yeye ni msanii. Who even told you that even I love the title called msanii? Number one. All my friends, watu wote wananijua hata vizuri. Bro, this is not even a thing I want even to do for the next 5 years. Being an artist sometimes is boring. Sababu hizi ni zile vitu mimi naingizangwa. Unapata kuna mtu anataka kunipiga sababu mimi ni msanii. Kuna kijana ako pale ametumiwa tu kunipiga vita kusema, "Oh Kioko, huyu kijana, huyu kijana." Bro, as we are talking right now, kuna wakati niliona wakati napeleka mpaka huyo sister yangu hospitali, naona watu wanasema content creation.
Wow.
That is content creation. Huyu ni msanii anafanya ABCD, ana chase clout.
I just clout.
Me, I've never chased clout. For me, for others it might work, but as for me, it does not work. Sijawahi maisha yangu yote. I'm chasing clout mpaka nifunge duka yangu. It has been almost 3 weeks. We are literally losing. Bro, as we are talking, employees wangu wote wako home. Every day wananitumia tu messages encouragement. Utakuwa sawa. Utakuwa sawa sawa. Employee yani wote wanani encourage, wananiambia usijali, mambo itakuwa sawa Kioko. You will bounce back. You will bounce back. Don't worry. And I ask myself, does it even have to get to this point? And all we wanted was just a listening eye and an audience. Why politicize everything? Wengine hata nimeona nimepost na kuja hapa wakaanza kusema wewe kijana unatumiwa vibaya. Now interviews want to take advantage of you for views. Oh, mwingine nikaona anasema wewe kijana unapost hivi upate likes na followers. Mtu amekaa ushago bro anasema anataka kupata followers.
Ya nini? Likes mimi zinanisaidia na nini? And all this scenario, bro, let me tell you, it's good these people understand. Raising hiyo pesa umeona mpaka nikuje nifike mahali nafanya itenda, bro. It has been the biggest challenge that I ever did in my life. Risking almost everything. Twende sana. Twende tu sana. Na risk tu. Na risk tu. Ilifika mahali, bro, even affording 5,000 was an issue. Mimi every day nilikuwa naenda hizo county, bro. Nimevaa tu smart. Na wanda wananiita conman. Juu naingia huko county nimevaa, nisikai hata mtu ako na shida. Because me, I'm one person who believes hata kama niko na shida, I should not look like my problems. I have to show up. I have to dress up every day, show up. Kaza kuniambia, oh, nini Kioko, nini Kioko. All along, bro, it got to a point I can't even afford 5K. All my friends are good witnesses. Niko na rafiki yangu ni jirani yangu. Talk even about wasanii. Ilifika mahali, you know my good brother Tom Daktari. Ilifika tu mahali Tom akarealize nimenyamaza for a very long time. He used to call me every day ananiuliza, bro, ni aje? Mbona upost? Na mimi ni ule mtu sipendangi kuelezea shida zangu. Anamwambia anacheza tu chini ndakama. But all along Tom alikuwa anashajua nimeweka do mingi sana za kusupply. Because he's my closest. Na yeye ndiye anajuanga nikifanya ABC. In fact, even before I risk anything, there are these people you consult chini ya maji. Usikie tu anasemaje. Kaambia iko na ma uniform tunataka kupiga pale macha. Akasema twende nayo. So all along nimenyamaza. Tukipata tu na Tom ananiuliza, macha umecontrol? Ambia haina maneno. Nikang'ang'ana, kang'ang'ana, ikafika mahali nika mute. Tom used to call me every day. Ananiuliza mbona upost? Nikamwambia nda post. You go to my Instagram, there is almost like 3-6 months nilikuwa na post tu ya uongo tu shallow shallow. Ikafika mahali nikajiambia now I will not even die. Let me just talk to my brother. All along kuna best yangu sana na ni vizuri pia kutaja watu because if I don't give them flowers I'll never give them. No. Kuna rafiki yangu anaishingi Juja anaitwa Dennis Mbarire. It's a good friend. Tumegrow naye sana. Ni watu wananielewanga sana, mtu wa biashara. Even the time I built my mother a house, he was the first person to call me na akaniambia hata mimi naenda kujengea madhe manze. Umetuinspire. Akaenda akajengea mama yake. Like we inspire each other. So nikampigia nikamwambia bro ni aje, mimi siko poa. Akaniambia by the way nimenotice a post. Nikamwambia nataka 200K na si kesho, saa hii. Akaniambia kwa namba gani? Akaniwekea 200. Nikajijump start. Hii time yote nitakurudisha nyuma. Hii time yote huyu dem hana any, mi bado ndio namsupport. Hatujalipwa. Hii pesa namrushia hapa, fanya ABCD, fanya ABC. Pia mimi nafanya fanya vitu zangu. Narudi kwa ule best yangu tena. Bro, nimekukopa leo tena narudi kesho. One week haijaisha. Umenipea 200K leo. One week haijaisha nisharudi kwako nikwambia bro, niekee 100. Huyo rafiki yangu hata aniambia ati Ananiambia kwa namba gani bro? Nipe mpaka jioni. Nipe niekee tu namba. Ananiekea na sukuma sukuma vitu zangu. Ikafika mahali nikaona ai pia mimi ndazoea hao marafiki. Na niko na rafiki yangu si Tom, si niongee tu naye pia. Na Tom ni mtu ukimwelezea shida yeye utoroka. Juu ananijua vizuri, so ni mtu hajai niona nikifold. Au na anajuanga tu niko. So hii time nakuja kuanza kueleza shida pia ana feel ish. Bro, imefika hapa mpaka unanieleza hizi vitu. Ndio tunaongeanga vitu mingi but na kufeel sana. Nikamwambia Tom bro, mimi siko fiti, niko hivi. Akaniambia ah, hata usiongee sana. Kaniekea do. Nikakaa bila aibu tena. Tom, ni aje? Mind you, this is my brother, anafai kufungua duka yake iko pale, kuna kampuni yake alifungua ya maji. Na unajua before ufungue biz kuna vitu mingi zimekushika. Kaambia bro ni aje? Najua uko na sitaki, sikuwa nataka kusumbua juu uko na biz ya maji unafaa ufungue. But kama uko na kitu cheza tu. Ananiekea. Wakati tulikuja mpaka kufungua ni vizuri. They understand how we have struggled. Wakati tunakuja kufungua maji, Nasra, good, very good sister. Kakuja tukapatana naye akaniuliza bro, mbona umepotea, yuko fiti? Uko poa? Kaambia siko fiti but ndakuwa tu poa. Nasra akaniuliza saa hii Ni pesa ngapi inaweza tatua shida yako ya saa hii na kesho? Ah, nikamwambia saa hii mimi nikapata 50K kwanza niende ushago nikazike babu yangu, inaweza nisaidia. Nasra akaniambia kesho asubuhi nakuwekea 100K. Huyo dema alinitumia 100K. Nikajiuliza nikiwa kwa nyumba, hii itakaa mpaka lini? Huyu rafiki yangu tumekuja naye hapa, my good neighbor, pesa hata ananidai zile za chini ya maji za brother. Yeah. Sasa tumekuja na gari yake, hata hajaniitisha fuel, hajaniitisha anything. Ni aje bro? Every time nampigia na nitangwa Moti, sitamjua hivyo sababu anauzanga tu magari hapa na pale. Every time nampigia namuuliza, bro ni aje, nataka kwenda mahali fulani, ananiambia chukua gari yangu moja, enda nayo utanirudishia. We control tu mambo yako, haina shida. So inafika mahali mpaka na inconvenience watu wengi sana. I even called Terence. Kaambia bro, kuna kitu nasukuma hapa, niekee hii do, niekee 200, niekee 300. Terence ananiambia Mkamba, kata simu. Tushafika hata 1 million. Hawa ni watu bro, wananisikiza na ile roho ya wananijua. If Kioko amefika mahali anaweza niitisha hata shilingi, Kioko ako vibaya.
He's not a beggar. We don't know him as a beggar. He never begs. He's never asked.
Mtu yote karibu anajua Kioko hajawahi hata niomba hata shilingi.
Yeah.
But Kioko juu amefika hii position na ameniambia nataka 200, nataka 300, wacha tuweke uboy. Terence took that phone and was like, kata simu Mkamba. Kaniekea do. Asukuma sukuma, inafika mahali do inaisha bro, tunasukuma. Najiuliza tuna beg mpaka lini? Tuna beg mpaka lini? Kasukuma sukuma, back to that story again. Hii akaunti ya story nyingi za ABCD. Tumefika Januari tumeanza kudai, pia ya hii mwaka tumeanza kusukuma, kila kitu ishamalizika kusupply. Sistangu ameanza kukimbiza all along, sitaki kutokea. Nimemwambia tu try, make those calls. Januari amefuata, hakuna feedback. Februari amefuata, no feedback. Akafika mahali akaanza ku lose patience. March akafuata, hakuna. Ikafika April, ikabidi lazima aende azae. She was pregnant. Akaenda akazaa. Bro, pesa ya maternity na CS sisi ndio tunachanga. Hii wakati tunaongea gari yake isha auctioniwa. Hii wakati tunaongea kuna watu wanamdai. Hii wakati tunaongea hana hata chakula. Familia pia imemsaidia, wacha niseme wamechoka, wamemsaidia kabisa, wamejaribu, hawana. So mimi ndio nimebaki kwa game, ni msupport tu juu sisi hufanya biz pamoja. Akazaa bro, 2 weeks after huyo dem amefanyiwa CS, still bleeding, akatoka kwa nyumba bila hata kutuambia, akaenda Machakos, akaenda White House kudai, akasimama pale kwa gate akafunguliwa. They were very kind enough, wakamfungulia gate, wakienda akakaa, akasema manze, nataka kuona tu gavana manze anilipe, nilipe watu wengine. Mimi nikamwambia mimi hata mimi ni kama ndugu yako, usifeel pesa yangu hata nakupressure. Akaenda akalia. Hiyo time governor hata hakuwa. Mtu wa protocol akamwambia vizuri, the governor is not here, na angekuwa hapa kwa hii condition yako ningekupeleka umuone. Huyo ni mtu wa protocol anamwambia hivyo, na ni ukweli governor hakuwa. Huyo mtu wa protocol akapigia mtu wa finance simu akamuuliza ni aje, Movata ako hapa, she's not okay, ametoka kuzaa, tufanyaje tulipe madamu? Mtu wa finance akamwambia my hands are tied. She went home na akanipigia akanielezea. I told her mahali imefika, kaa home, don't go, kaa nyumbani, usifuate ido, lea mtoto kwanza, hata sisi wote hatusifuate. April akaenda home akanyamaza, nikatafuta tafuta do kidogo nikampea za kummaintain juu yeye alikuwa ashaanza kuwa emotional sana, because at one point after amezaa alikuja akaniambia, and I really felt so sorry. Akaniambia, Kioko, mimi hata nilikuwa naomba nikimaliza tu kuzaa hivi hata nisiamke nikufe tu. Imagine huyu ni mtu anakuambia hiyo story. What is our next move if you don't take action? What is our next move? Nilikuwa naomba hata nisiamke, watu wananidai, rent ndio hii, gari yangu imeenda, sina. Nikamwambia kaa home, acha niangalie vile ndafanya.
Katafutia udem pesa kidogo za kumcontrol. All along nikamwambia acha usifuate. Mi nikaanza kufuata. Na sifuati na kifuati kwenda county. Nikaanza kujiuliza, hii county niko na mawaziri wengi marafiki zangu. Some of them hata nimefanya harusi zao. Nikasema na reach nampigia ni aje bro, uko aje, uko fiti? County kunaweza kuwa na do. Kaambia sasa hii county iko hivi na hivi. Nasema sawa. April nikafuata. Nafuata tu na simu. April, May, June, July, August, September. Mimi nimekuja kuongea October bro. 6 months down the line. Mimi kufuata tu chini ya maji. Nauliza tu mseni aje kama uko na namba ya Governor Ray. Hii time ashazaa, condition yake ya ugonjwa imeanza. Akona mtu huyu, condition yake ya ugonjwa tena imeanza. Nikaona manze it is very urgent for her to be helped. Every time huyu dem ananipigia simu ananiuliza Kioko amesemaje. Sometimes nampatia mpaka false hope, namdanganya on behalf of the county. Namwambia wamesema next week pesa itaingia. Na manage. Next week bado namwambia wamesema next week wataweka. Ananipigia ananiambia akiwa pressure, mimi nataka tu pesa kidogo ya kulipa rent na kwenda OC na kufanya business. Namwambia tulia. I have managed her for like 4 months. Kafika mahali nikamwambia sasa hii imenilemea, wacha nijipeleke, niwaongeleshe kama binadamu, niwaeleze ni aje. Mimi naitwa Sammy Kioko, mi si msanii hapa. Mimi naitwa Sammy Kioko. Huyu ni kama dada yangu na ni dada yangu, ni mtu tunafanya naye kazi, ndiye anaitwa Movata. Hizi ndio documents zake. She's not okay, she's very sick, she's supposed to go for a surgery and a medical treatment. Hata kuna mwingine namtumia mpaka report yake. This is a medical report. Bro, mimi I would want even to share her medical report right with you, but medical reports are very confidential. Mpaka na share na mtu namwambia hii ndio medical report yake, tusaidieni udem. Mambo na do tuta, but tusaidieni manze. Ako mbaya. Na plead. Watu wengi wananielewa, wananiambia bro, acha tupige pige masimu. Wanapiga mpaka lini? 3 months, 4 months bado wanapiga simu. Nikajiambia sasa wacha niende kwa deputy governor. Nikaorganiziwa haraka because we have friends bado. Kuorganiziwa haraka haraka nini? Kidogo kidogo ndio hiyo simu DG. Nikajipata kwake. Nikamwelezea story yangu fiti. Akanielewa by the way. Akaita mpaka Yes.
Ulifika kwa deputy governor wa Machakos, anaitwa?
Dr. Francis Mwangangi. I won't even blame him. Today I saw him on an interview, but kuna story yako anaget. Kaenda kwake tukakaa naye tukapiga story. He was so even kind enough kuita mpaka msee mwenye alipeana tenda. Akakam kaulizwa Kioko, akasema Maureen alikuanga hapa ABCD, akasema but we are still following. Payment itafanywa. DG akaniambia Kioko, sikuwe na wasiwasi. Usi amekuja hapa. So payment itafanywa. And the deputy governor assured me after 1 week if there is no progress, fanya nini? Rudi kwa ofisi yangu. Kama kawaida, nikarudi. Akakuwa busy kidogo, nikaelewa. The next week nikarudi, akakuwa busy. And then tena shetani ni mbaya bro. Ile wakati naenda kumuona, hiyo wakati mpaka Jalango ameniambia nataka bro, wacha nitafute contacts ya governor tuongee na yeye. Mimi nimelala usiku, najua kesho Jalango atanipea ka feedback. Kesho ndaenda kuona deputy governor tupate ka feedback. Baba akakufa. Just woke up the morning nikaona baba dies in India. Number one, nikajua
Everything has stopped for a while.
everything has stopped and there is nothing we can follow, we end it there.
Yeah.
Hata mimi na akili zangu ndapigia Jalango nimwambie governor amesema nini. Hata mimi mwenyewe hiyo kitu ya baba kufa inanichoma. Nikasema it's okay. Wacha tungoje situation itulie. Hii mind you bro, hii time yote tuna manage. Dem ashapatiwa mpaka yani hata landlord hataki kumsikia. Ati utalipa? Hapana. Nataka ulipe na uame uende. Usilipe ukae hapa. Huyu madam ako na mtoi. Kuna hata watu wawili. Ameambiwa alipe hii arrears aende. Hakuna mtu anataka kumsikia. She's becoming too emotional every day. Pressure inampanda daily. Nikamwambia relax, tutapata njia. Mambo ya baba ikatulia tulia kidogo, nikarudi kwa county to pick it from where we left. Deputy governor si kupenda kwake akakuwa kwa busy kidogo, nikaenda kwa finance.
There is a guy alisema kila kitu iko kwa finance na itakuwa processed. Nikasema hii finance tuende tu confirm. Hii kitu anasema imekuwa processed huko ni gani? In fact, I never went alone. I called her. Nikamwambia ni aje? Juu imefika point ya do, nataka tuende na wewe tu confirm hii kitu anasemanga iko processed kama iko pale. Tukafika pale, nothing. Nauliza mpaka, tunauliza mpaka department file, they know nothing. Nikaenda nikakaa chini na mtu wa finance anaitwa Ben, akanieleza vizuri, akauliza mpaka watu wa department, mbona hamjalipa hii kampuni? Watu wa department wakasema we don't have budget and we don't have money. Let me take you back, bro. Anytime you are doing procurement, you can't procure for what you don't have a budget for.
Thank you.
Sawa?
Thank you.
Number two, for example, Obinna, you want to buy a camera today.
Yep.
So, okay? Obinna, back in your mind, you have a certain budget that you want to say kwa akili yako kama Obinna unajiambia nataka kubuy kamera kia 300,000 ama 500,000. So what do you do? You call your PA. Unaambia PA wako fanya aje?
Tafuta kamera.
Nitafuta cameras.
Budget range ni hii.
Budget range ni tafuta hizi cameras.
Yeah.
PA anakuja na cameras za 1 million, 2 million, 3 million, 300. Mind you, kwa akili yako unataka kutumia 500,000.
500.
Zile cameras zinakam. Obinna anaangalia camera specs ziko sawa, hii iko fiti, hii itatusaidia. Unasema na settle na hii kamera ya 500 nimeipe. Obinna amestamp, hajastamp, kila kitu iko sawa. So nani anafaa alipwe?
Mwenye ameleta kamera.
Mtu ameleta kamera. So juu mtu ameleta kamera, kuna vile pia government procedures ukua, haina shida. We know we can wait for one month. Huyo mtu wa kamera aenda home, one month ndakuwekea do yako. Huyu mtu wa kamera alikuwa anauza hii kamera ni juu ako in need. Na hii kamera ndio ilikuwa inamsustain all time. Ameenda home anangoja ile umpigie simu umwekee do. One month imeisha, 2 months imeisha, 3 months imeisha, 4 months imeisha, 5 months, 6, 7, 8, 9, 10, blah blah. Hajapata ile simu. Ile ukweli, hii pesa haikuingia, hii pesa haikuwa.
Let me see that document. There's something I want to confirm.
Okay?
Let me confirm on the time frame they said they will pay. Let me see this last document here in the contract. Purchase.
Angalia tu delivery note ni ya lini na stamp.
Okay. No, nimeanza na contract. So this is what the contract says. Terms of payment.
Don't even go there because of confidentiality. Kwa hiyo mambo ya sawa, it's okay.
Hii tu needs, it's a standard one. This is a standard one.
Okay.
Payment shall be made upon certification of work conducted by the contractor and within 30 days of receipt of the invoices. 30 days. Umesema umefuata miezi ngapi?
Nimekuhesabia.
Yep. This one says 30 days. This nini yenyewe ili rubber stampiwa 15th April 2024. That's when the rubber stamp is here. That is here. So hey, come on, man. Haya. Delivery note. Delivery note ilikuwa wapi? Ndio hii hapa. Tarehe 13th June 2024. Na rubber stamp yao ni ya 13th June 2024. So you want to tell me since 13th June 2024 until now? Wow. Must be interesting. Also this one, 16th April. Wow. So this is what, from the conversation and what we've had and what we've seen happening, this is what is happening. Bro, pesa yako imekulwa with someone in the county government.
No, this document.
Now what they're doing is saving face. They're protecting someone who holds a mighty office. Might not be the governor, might just be those people hapo ndani. So wanacheza tu because wameangalia ni mkulima mdogo, but hiyo pesa imeshanyoroshwa. There's just someone mwenye ameshakula. And it's so sad that young people are the ones that are being used to fight young people. Like hiyo umesema bunge ya Mlolongo.
They're young people, they don't have facts of the story, but wanaambia ni aje huyu msana anapiga governor shikeni, then watu wameingia online. Hata utaona hata kwa hii video bado kuna wale wataingia TikTok watasema hivi, wa Ukambani, wa Nairobi, whatever, and they'll just be young people. Very sad. Anyway, yeah.
Even the point, bro, of coming even here again. We've tried so much. Tumejaribu sana manze. Ikifika mahali mpaka tunaomba hata msaada. Imekuwa ni mbaya sana. We are supposed to travel to India either tomorrow or on Wednesday. We know how we'll get ourselves there because a big shout out, kuna rafiki yetu na fan mkubwa sana, Daktari Washington, ako majuu, alinipigia simu akataka kuelewa situation. In fact, I even shared her medical report because she's a doctor, and she told me she needs to get treated. Na akatuma pesa ya visa, akatuma pesa ya flights, akasema that is the best, me and my family, Kioko, we know you, we've been following you, that is the best we can support you. Get yourself to India. I even released my car. Sina do bro. Ni support mahali naweza tu. Juu sawa tunafanya siasa. Ni sawa. County inasema tunafanya siasa. Sisi tuko kwa politics. Tunataka kufanya ABCD. All along hakuna mtu anataka kusema tu huyu madamu ni mgonjwa, tumsaidieni. Wachane na Kioko basi, Kioko ni mwendo wazimu. Kioko ni fala, Kioko achaneni na yeye. Ule ni msanii anafanya content, tuachaneni na Kioko. What about we listen to this lady? Because as for me, wangesikiza huyu dem, mimi hata singekuwa hapa. Wangeniambia Kioko tukutaki, we ni mtiaji, kaa nyumbani, tunataka kusikiza huyu dem. Mimi ningewaambia it's fine. Kama mtamsikiza na mlipe, tuko sawa. Tell us bro, hiyo pesa yote hiyo, hizo vitu tumefanya, hizo vitu zote, saa hii hata tukilipwa tutabaki na nini? We have hospital bills to go to. Saa hii tunaenda tu na ile imani ya Mungu. We don't know what is going to get us in India. Sisi tunaenda tu na fare. My friend here offered, yeye mwenyewe ni jirani, aliambia bro ni aje, sitaki muende nyinyi mkiwa wawili India peke yenu manze. Na I feel I've been with you. Mimi nitaoffer kujilipia kila kitu tuende na nyinyi India. We don't have anything bro. Si ile wakati tunasemanga niko nayo sina. Sisi hatuna, hata yeye hana. Mind you, end of this month she's supposed to be auctioned. Kama hatalipa rent, where will she go? You know, sometimes tuache mambo ya siasa na nini na nini. Let us be human. Kwani mimi ni mtu mkubwa aje ati county lazima waende waniongelelee online instead of just having a conversation? Huyu kijana anateseka kwa hiyo county yetu kwa nini? And bro, if yani ningekuwa kwa county ingine bro, ningekuwa nilisaidika sana. Leaders would have come, leaders would have called me to listen. But it's so sad, some of these leaders, wengine hata mimi sishikangi hata simu because they want to make it look political. Kuna watu opposition wananipigia in point, mimi nipige governor, sijui mimi nipige county, sijui mimi nifanye nini. Mpaka wengine nawaambia bro, sisi tukilipwa manze itatufurahisha. Sisi tutaki kitu ikae politics. Tunaomba tu tulipwe tu na tutoke na tuende. Hata kama tutawahi supply tena Machakos, it was good doing business again. We want just to be paid. Wachane na mambo ya siasa. I have a sister here, she's very need. What kind of language munafai kusikia? Stop hii story ya unaharibia county jina, unaharibia governor jina. Bro, it is so sad me to see her suffering every day. And it will not be fair for me to keep quiet. Ama wanataka akufe. Maybe that could make sense to them. Labda mtu akikufa, maybe that is the kind of message they can understand. I am in need. I'm very vocal. Nataka niaje? Nataka tu kusikizwa bro. Nitafutie tu mtu anaweza tusikiza. Tumueleze tu condition yetu hata chini ya maji. What is so hard just to listen? Ni nini mbaya hii yenye tuna, mimi ni nani nimeua design? Hakuna mtu wa county anataka kutusikiza. What have I done?
To our community, our Kamba community, that nobody wants to listen to me. From the leaders, from everybody, from the paid bloggers. Nimefanya nini yenye siwezi sikizwa? Ni nini mbaya nimefanya niombe msamaha wanisikize? I am every day, I'm sending these people, she needs help. For me, I can manage as a man. Naweza pull 1, 2, 3. Naweza manage. Yeye ata manage aje? Amefika mwisho. Seeing blogs every day, wewe kwenda, nyamaza, nyamaza. Why you paid to abuse me? Na watu wengine hata ni wayoung kama mimi. Something even they don't understand. All we want just to see the governor. Bro, leo hapa kitu yote kifanyika, hata kama hawa wafanyikazi wako pia anaweza kataa kuhandle. Na ikienda sana itakufikia na wewe utasort. Juu wewe ndio kusema hapa. Kama nimekuwa kwa deputy governor, inamaanisha nimepitia wapi? Hizi ni procedures gani county inaongelelea, inasema mimi hata sijapitia? Ni ofisi hizi gani sisi hatujatembea? Ni watu wangapi mimi sijapigia simu kuambia sisi tunateseka, tunataka usaidizi? Hata sio mimi. If mkiona mimi ndio shida, ongea na huyu demu mlipe. Aende atibiwe, hii story ishe. Dukangu sai bro imefungwa. That is where we used even to get the small money kumsupport. I can't even get a shilling right now. Hata shilingi siwezi pata. All that the county can say, Kioko is playing politics. What politics now? Who is interested in politics? Kioko is funded by the national government. Which national government is funding me? Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa. Huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina. Ningekuwa hapa napiga kelele. Bro, me, I'm here to say we really need help. Not even financially, because I said, tukiongea sahi, kwa pia simu yangu, I did a pay bill. And nataka kushukuru Wakenya sana. Wame come through. Nilikuwa nakaa kwa nyumba jana naangalia. Kuna mtu anatoa 5 bob, 10 bob, 50 bob, 100, 1000. Nashukuru tu sana juu manze wanang'ang'ana. So far nikiangalia, acha nikuonyeshe. Hii portal inasema tuko na donors almost 200, almost to 300. Wanajaribu, they want to help. But bro, this is what they have contributed. This is what they have contributed. They have contributed. Nikiingia hapa nikiangalia, hawa watu wote wamecontribute 38,000. How is 38,000 supposed to help us? It is money. I really appreciate. Wanajikaza watusaidie. How is 38,000 supposed to help us? That's why from the word go, I was crying. We just need the county just to pay us. Hiyo kutulipa itatusaidia sana. Why do we have to burden Kenyans na mambo ya mchanga? Sijui toeni, toeni, toeni. We are, why? Why?
And someone is seated on your money.
Why? Hata kama county ina, si watu ite watuambie tufanye aje? Tuko na pesa yenyu, but hatuna basi. But tunaweza wapatia hii, tutakata kwa ile. That is the kind of conversation we wanted. Huh? But now Kioko is politician, Kioko is playing politics, Kioko is being sponsored, Kioko this, Kioko this. This is not my conversation. Talk to her. These are my documents. Kampuni haiwezi kuwa wajinga. Aya, mnataka mgonjwa atoke kwa kitanda na machela aende awadai. Bro, it's boring. Every day me just receiving encouraging messages. Bro, itakuwa sawa. Every day naamka tu, itakuwa sawa. Itakuwa sawa my G. Itakuwa sawa bro. Itakuwa sawa, sawa hadi lini? And this is even to the county. This is not even time to play ego games. Ati wao watanyamaza.
That is the idea. Chana na hii kelele ya online. When I was coming here, this is the conversation I saw. Sasa huyu ameenda wapi? I'm here just to tell my story. You've told your story, I'm here to tell my story. And Obinna, we urgently need help. Not financially, ati Wakenya wachange ama nini. They have said someone is sponsoring us from the national government. If at all someone from that national government that is sponsoring us, enye wanasema, if at all someone is willing to listen and have our documents and help, tutashukuru sana. Because the county can't help us. I'm being sponsored. Now what should I do? I even asked them, show us how we are going to beg for this money. We will beg just for the sake of our health. Show us how we are supposed to beg. We will beg. You know?
Do you have the number for the governor? Do you have the governor's number?
Do you think it's very appropriate even to go there? Call her. I've tried even.
Do you have her number?
I have a number.
Inside now. There's no harm in trying. Let me just try. The worst she'll do, she'll not pick it. Then we call the next person and the next person. Because there's a couple of solutions to this problem. The problem is here with us. The